Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo na Dominic Salamba, Chifu Zubane Kabazu Mfela juu ya klabu ya Yanga. Mambo vipi? Wananchi wako vizuri ama walibahatisha dhidi ya FAR Rabat? Basi Salamba anakwenda kutuambia mechi inayofuata dhidi ya JS Kabylie. Je, wananchi watachomoka kweli kweli Kabylie ikiwa wametandikwa mabao mengi kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Ahly? Mambo yatakuwaje? Atakubali afungwe tena na Yanga kwenye uwanja wake wa nyumbani? Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiokuwa na shida wala shaka yoyote ile, yakiwa pia yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, misumari na usafiri ni bure, lakini pia ukinunua mabati kiwandani pale tutakupatia warranty ya miaka 10 ya uangalizi. Yani bati unanunua wewe, anakuja kutama nayo kijana wako. Lakini kama itoshi, bati zetu bwana hazipauki na wala hazishiki kutu. Lakini kwa wateja wale wa mikoani pia tunawashauri rangi za kuchukua ili kuepuka hali ya hewa kusababisha labda ghasia kwenye bati ambayo tutakayokuuzia. Hii haijawahi kutokea. Unanunua bati na ushauri unapata, lakini pia kama umechelewa unaweza kupiga nambari ya simu ile ile ya 0782 055 044, 0782 055 044, unapiga hiyo ili upate bati kwa haraka zaidi. Dominic Salamba, uko vizuri bro?
Niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki, ni jambo jema la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini nataka tutazame sasa Young Africans mchezo wa kwanza baada ya kupata matokeo ya ushindi, mchezo wa pili atakuwa mgeni mwenyeji JS Kabylie. Salamba, huu ni mchezo wa aina gani ukitazama matokeo ya michezo ya mwanzo kwa timu zote mbili? Kumbukwe Young Africans alipata ushindi kwenye uwanja wa nyumbani bao 1-0. JS Kabylie yeye alifungwa mabao 4 na Ahly. Je, ataruhusu kuwa kibonde kwenye kundi dhidi ya Young Africans? Ukitazama huu mchezo ni taswira gani unaipata kwenye kichwa chako?
Kwanza nikiri kwamba Yanga wapo kwenye kundi gumu, lakini kwenye kundi gumu kwa maana kwamba timu zote nne zina uzito unaofanana.
Yes.
Ndio maana tunasema kundi gumu, kwa maana wote wana muscle za kuweza kufanya vizuri.
Gumu.
Kwa hiyo ni kundi ambalo kwenye kila mchezo unaokutana nao lazima uweze kuma meno.
Okay. Yeah.
Hakuna mechi ambayo utakaa utasema labda mechi hii ni mchekea, kuna kibonde. Na mbaya zaidi kwenda kuzungumza hapo kwamba Yanga amepata matokeo ya ushindi, lakini pia JS Kabylie alipoteza magoli 4-1.
Yeah.
Kwa hiyo na yeye yuko nyumbani, kama unashindwa kujitetea nyumbani utakwenda kujitetea wapi? Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini ukweli ambao uko wazi ni kwamba ukiichukua Yanga na JS Kabylie ukakompare, Yanga ni timu kubwa kuliko JS Kabylie. Kwa maana kwa siku za karibuni kuanzia kwenye uwekezaji, achilia tu mbali kwamba JS Kabylie anatokea nchi ambayo imepiga hatua kisoka, unazungumzia Algeria, lakini kwa maana ya siku za karibuni, uwezo, usajili, kikosi, Yanga wana kikosi imara zaidi na kikosi ambacho kinaweza kufanya kitu kuliko JS Kabylie.
Okay.
Na nzuri zaidi, tayari Yanga ameshawahi kufanya kitu tofauti katika ardhi ya Algeria. Katika mechi ya fainali ya mkondo wa pili, kombe liko mezani, alipata matokeo ya ushindi dhidi ya USM Alger katika uwanja huo ambao anakwenda kuutumia. Kwa hiyo tayari ile mentality ya ushindi katika uwanja ambao umejaa watu wanapataki mechi ya fainali, kama alishinda mechi nyingine ya michuano, kwake sio kitu kikubwa. Lakini pia kwenye siku za karibuni amecheza mechi nyingi katika ule ukanda wa Afrika Kaskazini. Ameenda Tunisia, amekwenda nani, amekwenda Egypt, amekwenda Algeria. Kwa hiyo kwenda kule, ameenda Morocco, inapelekea sasa kuweza kuyafahamu mazingira na hakuna kitu kigeni. Lakini when it comes kwa maana ya qualities, Yanga ana nafasi kubwa ya kupata matokeo katika mechi ya away. Nimeangalia JS Kabylie wanavyocheza, ni timu ambayo inategemea sana mipira mirefu, wakitegemea kwenye long balls na hizi crosses nzuri, lakini timu ambayo sio nzuri kwenye kutengeneza mashambulizi kupitia katikati.
Yes.
Lakini pia ukiangalia wanapitika sana kwenye eneo la pembeni, hasa upande wao wa kulia, upande ambao Yanga wamekuwa wakiutumia kama ni sehemu yao ya kuweza kushambulia pia.
Okay.
Kwa binafsi nikiangalia, nafikiri Yanga ana nafasi kubwa ya kupata matokeo katika mechi dhidi ya JS Kabylie akiwa yuko away.
Ndio, Dominic Salamba umezungumza kulingana na ubora wa timu zote hizi mbili na nafasi kubwa umewapa wananchi kwa maana Young Africans kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo unaofuata kwa maana ya Ijumaa hii ni kivumbi na jasho. Lakini miongoni mwa silaha nzito na silaha kubwa kwelikweli za timu kutoka Afrika Kaskazini ni kutumia vyema viwanja vyao vya nyumbani, hasa wanapokutana na timu ambazo zinatoka nje ya ukanda wao. Hata kama hiyo timu inaweza ikawa bora kiasi gani, lakini wao huwa wanajivunia namna ambavyo wamekuwa na mbinu zao, namna ambavyo wanafanya shughuli zao za hujuma mbalimbali kupata matokeo ya alama tatu. Hii haitakuwa kikwazo kwa Young Africans na kudondosha alama pale Algeria.
Yaani unapozungumzia timu kutoka Afrika Kaskazini wanakuwa na ubora kwa nyumbani, inategemea na wewe unakuwa na ubora kwa namna gani. Ni kujiandaa. Nazungumzia Esperance mechi yake ya kwanza dhidi ya Stade Malien ameshindwa kupata bao nyumbani.
Yeah. Okay.
Hapa Tunisia. Haikuwa rahisi siku za nyuma huko timu kutoka Afrika Magharibi, Kaskazini, kutoka kama magharibi, kutoka kati, kutoka kusini kupata pale point hata moja.
Afrika Mashariki. Yeah.
Kwa sababu mazingira yale yalikuwa kwa tofauti, wachezaji wengi walikuwa wanakutana kitu tofauti, ile atmosphere ile, kasi ya mchezo ambao wanakuwa nayo. Kwa hiyo ukijiandaa ukawa na fitness nzuri, ukawa na watu ambao wanaweza ku overcome pressure.
Yeah.
Waarabu ambacho kinachowasaidia kikubwa, wanakuja wakiwa wana pressure. Kwa hiyo kama timu yako haiko fit, yaani kama utimamu wachezaji wako uko vizuri, utabana utaachia tu.
Okay. Yeah.
Yaani wanakulazimisha kufanya makosa, lakini pia wanakuwa wanabebwa na ile hali ya baridi. Unakuta mechi ni saa 1 usiku, saa 3 usiku, kule kwa usiku ni maeneo ya jangwa, kuna baridi kali, kuna upepo na hizi timu nyingine zimetokea kwa ukanda ambao kipindi cha nyuma mechi nyingi zinacheza saa 10. Kwa hiyo mtu akiwa ana transfer, yani anahama kutoka saa 10 unampeleka Algeria, amekaa siku moja, siku ya pili akacheze mechi ni kama mfungwa mawe.
Okay.
Unakuta watu walikuwa na siku za karibuni Yanga ukiangalia sehemu kubwa mechi zake nyingi sasa anacheza usiku, muda ambao wewe inakuwa imetulia sehemu kubwa sana, lakini pia wamekwenda kule mara nyingi na ndio maana wanatoka mapema.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo issue ya hali ya hewa sasa hizi sio issue tena, kwa sababu tayari wamekwenda mara kwa mara na wanajua.
Okay. Sio issue tena.
Issue ya fitness imeshapanda.
Okay.
Kwa hiyo kubwa, ukiweza kwa contain wale 15 minutes za mwanzo hawanaga shughuli.
Kabisa.
Kwa hiyo naona kwamba kitakachokwenda kuamua sio niko nyumbani, kitakachokwenda kuamua
Na sio fitna, sababu tumezungumza pia fitna ukanda ule ni watu wa fitna sana.
hayo yalikuwa zamani. Zamani ilikuwa ni kwamba wanakuchukua wenyewe, wanakupokea, wanakutafutia hoteli, wanakupa chakula, wanakupatia gari.
Yeah.
Ngapi? Huwezi kuwa salama. Yaani kwa ukarimu gani ambao wanakupatia, hapo kesho kwenda kushindana.
Okay.
Sasa hizi Simba na Yanga timu nyingine zinakwenda kule wanachukua hoteli zao.
Ni ngumu. Yeah.
Ukiangalia hata mechi juzi ya Singida na Belouizdad, ni basi Singida tu amekosa umakini dakika za mwanzo. Naweza kuambia kwamba wale ukiweza kwa contain dakika za mwanzo, hawafanyi kitu.
Okay.
Singida ameingia na ule ugeni wa mashindano, akakosa goli mbili za haraka haraka, mechi imekwisha. Lakini baadaye Simba na Singida wakakwenda kwenye game wakaanza kucheza.
Yeah.
Kwa hiyo ni kuweza tu kumaintain zile 30 minutes za kwanza.
Okay.
Ukiweza kuzimaintain zile, ukaweza kunywa pressure yao ile, ukaweza kuwatuliza, hawana kitu cha ziada. Kwa hiyo naiona kwamba Yanga anafahamu haitakuwa mechi rahisi, sababu lazima watakuja kulazimisha na wanaweza kucheza na waamuzi. Tunafahamu wanaweza kucheza na waamuzi, wanaweza sana kulazimisha penalti, mafaulu na nini.
Yes. Kabisa, kabisa, kabisa. Yeah.
Na kingine kubwa, silaha yao kubwa ni aerial balls. Ukiweza kudhibiti mipira ya crosses, foul zile, Mwarabu ni ngumu kupata matokeo, kwa sababu uwezo wao mkubwa sana wanatumia walinzi wao kuweza kufunga mipira ile iliyokufa. Kwa hiyo na wanalazimisha kwa waamuzi waonekana wamefanyia madhambi nje ya 18 ili wapate mipira mingi ya adhabu au kona, ambayo wenzetu inakuwa ni nusu goli, tofauti na sisi huko ambao ukiangalia timu inaweza kuta imepata kona hata 30 au 20 kwa mchezo, lakini wanashinda kuchukua hata goli moja.
Moja.
Kwa hiyo katika maeneo ambayo Yanga anatakiwa kuiangalia, kwanza kasi ya mchezo, jambo la pili wafanyie mazoezi mipira ya kichwa, mipira iliyokufa ya crosses. Wakifanikiwa katika maeneo hayo, ninaamini kwamba wanaweza kwenda kuwatuliza na kuweza kuwa surprise na kupata matokeo kama waliweza kufanya kwa USM Alger.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Young Africans anatakiwa afanye kwenye mchezo dhidi ya Algeria, kwa maana JS Kabylie, mchezo ambao utapigwa Ijumaa hii, kivumbi na jasho kweli kweli, Yasina mwana eleke jiwe. Lakini watu wengi pia wanaona Young Africans kama inacheza vile ambavyo ilicheza kwenye uwanja wa New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar, basi pia anaweza akaambulia kama si sare hata kupata alama tatu zote muhimu. Sijajua kwako Chief. Hili swali nataka nilisahau. Baadhi ya watu wanasema kwamba Young Africans akicheza kama alivyocheza kwenye mchezo dhidi ya FAR Rabat kuna nafasi kubwa kweli kweli ya kuibuka huenda na alama zote tatu kama si moja. Kwako hili linawezekana? Na kama linawezekana, ni kivipi inaweza ikatokea hivyo?
Mimi ambacho nakiona ni kwamba Yanga amekuwa akienjoy zaidi kucheza akiwa away kuliko akiwa nyumbani. Kama unafuatilia, hata kama akiwa anapoteza akiwa away, yeye anakuwa ana enjoy zaidi.
Okay. Yes. Lakini unaona ameenjoy kabisa
Yaani anapenda kuenjoy mpira akiwa kucheza away.
sana.
Kwa hiyo iko ambacho kinanipatia moyo, lakini kikubwa ambacho naona kwamba kwa nini Yanga anaweza kwenda kushinda, kwa sababu JS Kabylie wataingia wakiwa hawana option.
Yeah.
Option ya kwanza ni kushinda, ya pili kushinda, ya tatu kushinda, kwa sababu ni mechi ambayo pengine ninaweza kwenda kuamua hatima yao ya msimu huu kwenye makundi, kwamba kama wanapoteza mechi mbili consecutive, maana yake uwezekano wa kuweza kukutana hapo ni ngumu kwenye kundi ambalo una FAR Rabat, kwenye kundi ambalo una Ahly, kwenye kundi ambalo una Yanga.
Kushinda. Ya tatu kushinda. Mm. Yeah.
Kwa hiyo wataingia wakiwa wana kila kitu chao, yaani wataingia na silaha zao zote. Sasa kwenye mechi ambayo unaingia ukiwa unatakiwa uwe na matokeo ya aina moja, ni rahisi kuyapata na ni rahisi kuyakosa, kwa sababu akili yao haitakuwa kwenda kwa contain Yanga, akili yao itakwenda ni kuwataki Yanga ili waweze kuwafunga kwa haraka na pengine waweze kusababisha makosa ambayo waliyafanya kwa mechi dhidi ya Ahly ya pale Egypt.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa staili hiyo na kwa ukomavu ya Yanga, wana watu kama kina Pacome, watu kama wakina Maxi, na hiyo mechi watu kama kina Dumbia wapo na wengine walionao, ninaona kabisa kwamba Yanga akienda kushine katika mechi ambayo itakuwa ni ngumu kwa upande wa mwenyeji kuliko watu wengi ambao walikuwa wanafikiria.
Yeah. Ubora wa Yanga upo kwa Pacome Peodoh Zouzoua, si maneno yangu, ni baadhi ya wadau huwa wanasema hivyo, na si timu kwa ujumla, kwa maana siku kama Pacome akikosekana, huenda Young Africans isiwe bora kama hivi ambavyo tunaiona ikiwa inapata matokeo hayo. Pia yote ni maneno ambayo yanazungumzwa na wadau wengi wa soka. Ni kweli kwa mtazamo wako na uelewa wako mkubwa wa soka, Dominic Salamba, Young Africans ubora wake na uimara wake upo miguuni mwa Pacome Peodoh Zouzoua pekee?
Hapana, Pacome anaisaidia timu kupata option.
Mm.
Yaani uzuri wa Pacome ni kwamba anaifanya timu iweze kuwa na machaguo mengi ya kuweza kushambulia. Hiyo ndio silaha ambayo Yanga anakwenda kuwaofa.
Yes.
Yaani anaweza akawafanya Yanga washambulie katikati, washambulie kulia, washambulie kushoto, uwezo huo anao. Kwa hiyo wakati wote anapokuwa kiwanjani lazima timu pinzani itengeneze mpango mkakati usiopungua watu watatu kuweza kumdhibiti.
Yeah.
Hasa unapokuwa na huo mpango unakwenda kupunguza kasi kwenye maeneo kufanya yaweze kuwa vulnerable, yaweze kuwa open na watu waweze kuyatumia. Kwa hiyo hiyo kitu kimsingi anawasaidia kwa sababu ukiangalia kutokana na uwepo wake yeye, kuna wakati unamuona Dube anapata space, kwa wakati unamuona Mudathir anapata nao kukimbia, kwa sababu Pacome huwezi ukampata mtu mmoja.
Sawa. Mmoja, okay.
Kwa hiyo anachofanya yeye kazi yake, naona mwalimu amegundua anachofanya sasa hizi anaanza kushambulia kutokea chini ili aweze kuharibu mpango wa kuzuia.
Yeah.
Kwa sababu akianza kushambulia kutokea chini, obviously namba 6, namba 8 na namba pengine wakati na namba 10 itawalazimu hao wote waanze kudili na Pacome. Ukidili na Pacome anakwenda kuadi whether namba 2 au namba 3. Kwa hiyo tayari ile strength ya kwenye defense inakwenda kupungua, wanatengeneza ile gap inakuwa ni kubwa, ambalo sasa kama wanakuwa na washambuliaji wazuri wanaweza kwenda kulitokea, kwenda kuitumia. Kwa hiyo kimsingi ni kweli kwamba Yanga anawaongezea option katika maeneo ambayo Yanga itakiwa waweze kuwa vulnerable kwa maana ya namba, yeye anakwenda kuwafanya Yanga waweze kuwautishani opponent kwa kuwa na namba ndogo, kwa sababu namba kubwa inakwenda kumwangalia yeye ili iweze kumdhibiti.
Yeah. Siri ya mchezo wanasema ukiwini kiungo basi utakuwa una asilimia kubwa ya kuwini mchezo mzima na kupata matokeo. Kwa Mwalimu Pedro, kwa jinsi ambavyo anaifundisha Young Africans na mchezo ambao umempa heshima na kumwona kwamba mwalimu huyu ana kitu na atafika mbali, ni dhidi ya FAR Rabat. Ukitazama muundo wake, nini hasa tegemeo lake kiwanjani? Uti wake wa mgongo utabaki kuwa kwenye kiungo ama ni silaha ipi ambayo anapenda kuitumia kuhakikisha kwamba anajilinda vyema na kupata matokeo mazuri?
Ukiacha kumzungumzia Pedro, silaha kubwa ya Yanga kama wachezaji hao watatu wakiamka vizuri,
Mm. Mm. Yeah.
Duke Abuya, Mudathir Yahya, Max wakaamka vizuri, Yanga ni ngumu kuweza kufungika.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Yaani hapo ndo kwenye siri ya Yanga.
Na sio kwenye ardhi ya Tanzania, kokote pale.
Yaani hao wachezaji watatu, Duke Abuya, Max, Mudathir Yahya, wakiwa katika ubora wao, kuifunga Yanga kufanya kazi kubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu hao ndio wanatengeneza ile ni balance kwenye timu kati ya kushambulia na kulinda.
Okay. Na kulinda.
Hao wakiwa sahihi, awe Jobu, awe Baka, awe Asinki, awe Mwamnyeto, atakuwa comfortable.
Yes.
Kwa sababu watakuwa nakutana na mashambulizi wao wakiwa na namba kubwa ya wachezaji ya ulinzi kuliko opponent ambaye anakwenda kushambulia.
Okay. Mm.
Kwa hiyo wanakuwa na option ya kuweza kulinda wakiwa hawana pressure.
Sawa.
Lakini hao wakiwa vizuri, maana yake wanafanya Yanga wanakwenda kuiongezea namba kwenye eneo la mwisho.
Mm.
Yanga inakuwa ina faida ya kuwa na watu watano mpaka sita, kwa maana kwamba hapo utakwenda kumuongeza kama ni Pacome, utakwenda kumuongeza kama ni Ziani Mwenda kulia, au kama kushoto Mohamed Hussein, utakwenda kumuongeza na labda na Dube au na Andy Boyle.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa na watu sita katika eneo la mwisho. Unapokuwa na watu wengi, maana yake unakuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza option za kufanya penetration pass ziweze kupita na kuweza kuzitumia. Kwa hiyo mimi naona kwamba ubora wa Yanga au silaha ya Yanga ni hawa watu watatu wakiwa katika ubora wao uliotimia, Yanga anakuwa anatamba popote pale katika bara la Afrika.
Salama, tumemaliza vyema kwelikweli, lakini si busara na wala si hekima kama nitakuacha hivi hivi bila challenge kidogo kwenye klabu ya Yanga, hasa kwenye siku za hivi karibuni wanavyozidi kuimarika. Hapa una Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Jeyara pale, una mwamba kweli kweli, Mayday Mayday. Nani unakwenda naye?
Hii swali nisha kujibu, soma la moja. Wana watu wawili ambao wana vitu viwili tofauti.
Yes.
Mechi ambayo unakwenda kulinda, unaamini mechi hii ninakwenda kushambuliwa, unakwenda kucheza na Ahly kwake, anataka matokeo.
Yeah.
Huwezi kuanza na Tshabalala, utaanza na Shadrack Kiboka.
Okay.
Kwa maana muda mwingi itakulazimu uweze kusubiri, yaani unakuwa.
Shadraki.